Habari ya kazi Kamwene mno makasi. Sasa tulikuwa na kesi moja hapa, tulikuwa na kesi moja ambayo ileta utata kuhusu mambo ya tozo na kodi, na mimi ningetaka nizungumze kibiblia. Kibiblia yanapotokea maneno kati ya viongozi na wanaoongozwa, maamuzi yafanyikaje? Maamuzi yafanyikaje kwa mujibu wa Biblia? Na hakuna asiyejua hapa sifa ya Biblia, bila kujali ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu, lakini ndio kitabu kikongwe duniani kuliko vitabu vyote. Kitabu kikongwe sana, kina miaka zaidi ya 3500 tangu kimeanza kuwepo. Biblia imesaidia mataifa mengi kuongoza nchi zao. Mataifa mengi hasa ya Ulaya, namna ya kuongoza wametohoa ndani ya Biblia. Kwa hiyo Biblia sio kitabu cha kukipuuza hata kidogo. Ukiipuuza Biblia, kama una akili timamu huwezi kuipuuza Biblia, bila kujali ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu, lakini historia yake, Biblia ina historia iliyotukuka. Hata ambao walijaribu kuipinga waliumia wao. Na sisi tunasema Waswahili, kuishi kwingi ni kuona mengi. Biblia imeishi miaka mingi kuliko mtu mwingine yoyote. Biblia imekula chumvi nyingi. Yale ambayo sisi tunayaona tukiwa tumesimama, Biblia inayaona ikiwa imekaa. Yale ambayo sisi tunayaona tukiwa tumesimama, Biblia inaona ikiwa imekaa. Biblia ni ufagio wa kale. Ufagio mpya unafaa kufagia vizuri, lakini ufagio wa zamani unajua kona zote. Hiyo ndio falsafa ya ufagio. Ufagio mpya ni mzuri, unaweza kufagia kona zote, lakini ufagio wa zamani unajua kona zote. Na hiyo sifa Biblia inazo. Kwa Biblia inaweza kutuongoza kujua kipi ni kipi kutokana na ukongwe wake, bila kujali unaamini neno la Mungu au ukongwe wake. Ina wafuasi zaidi ya bilioni 3-4 duniani Biblia wanaoisoma. Watu wengi Biblia wameitumia kujenga misingi ama taasisi zao ama nchi zao. Ndio maana sheria zote za duniani wametoa toka ndani ya Biblia kwenye amri 10: usiibe, usizini, usiseme uongo, usiue. Kule kwenye sheria wanazinyumburua tu, wananyumburua, wanatafsiri, lakini ukirudi kule kwenye msingi ni Biblia ilisema mambo hayo yote ya kisheria. Kwa hiyo inaweza kutusaidia sisi kama nchi. Maneno makali kuhusu tozo na kodi. Tulisema mwezi mmoja uliopita ya kwamba kutoa tozo na kodi ni lazima, sio jambo la hiari. Ni lazima kwa mujibu wa Biblia. Mkristo yoyote, kiongozi wote wa dini, mwanazuoni hatapingana na hichi ambacho nasema leo au ambacho nilisema wakati ule kuhusu tozo. Ukiona anapinga, fuatia mambo mawili: aidha anavuta bangi au anakunywa konyagi, ni mlevi.
Maana ukiwa mlevi unakunywa konyagi hautabaki salama. Lakini mtu mwenye akili timamu, aliyelelewa Tanzania, mwenye maadili, aliyekuzwa na baba na mama, anayejua nchi hii, anayejua Ukristo, hatapingana na haya ninayoyasema. Ukiwa mtu anapingana na haya ninayoyasema ama niliyosema, jua ana lake jambo. Hazungumzii tozo, kodi, ana lake jambo. Ila akatafuta mahali ambapo anadhani yeye ni udhaifu wa serikali hii ya awamu ya sita, basi ameamua kutupa mawe, sababu kutoka naye achagui tusi. Na kwenye vita kila kitu ni silaha. Kwa hiyo wanatumia hata jambo la halali la kisheria ambalo hakuna duniani nchi inaendeshwa bila kodi. Kwa hiyo tukasema labda tuzungumze mazingira ya ulipaji wa tozo, viwango na namna ya kulipa. Hapo pana hoja tena ya msingi. Na tukasema ufalme wa Israeli wa pili wa Rehoboamu ulikataa mazungumzo kuhusu kodi. Ulikataa kuwasikiliza, tumesema ufagio wa zamani, wale wazee. Wazee wakasema mfalme tusikilize. Kodi toza, lakini kiwango kishushwe. Mabalozi wakasema hapana, kiwango kiongezwe. Wale wenye hekima, wenye uzoefu, wanaojua hisia za watu wakasema hapana. Kulipa kodi lazima, tozo lazima, lakini mjadili kiwango. Serikali ya awamu ya sita imefanya maamuzi yale ambayo Rehoboamu alishindwa kuyafanya, maamuzi ya msingi, na ile serikali ilianguka. Ile nchi iliparaganyika toka nchi moja Israeli yenye makabila 12 kugawanyika kuwa nchi mbili, Benjamini, Yuda, Samaria ya makabila 10, kwa sababu ya kodi. Taratibu taratibu, naongea kwa dakika 20 tu. Sasa unapoona serikali yote makini, serikali yote makini ni ile inayojali hisia za hao wanaoongozwa. Serikali makini inajali hisia za watu wake, inasikiliza watu wake wanasema nini. Ikiona watu wake wana hoja ya msingi, serikali bila aibu, bila soni, inachukua mawazo mazuri ya wananchi wake, inafanyia kazi, inatoa majibu sahihi. Hiyo ndio Biblia. Sasa mliopo hapa wengi ni vijana, hata mimi kijana, maana uzee sio mzuri sana. Kwa hiyo neno mzee kidogo mwe mnapunguza kidogo. Ndio. Mimi nimebahatika kuishi awamu zote sita za utawala wa Tanzania. Awamu ya kwanza nilikuwepo, japo sikuwa mkubwa sana, lakini nilikuwepo. Tumeimba Baba Nyerere, ongeza majela, ongeza majela, wafungwe wapinga tano. Nimekuwepo wakati wa serikali ya awamu ya sita, ya pili, tena nikiwa mchungaji hivi hivi hapa hapa Ubungo. Nimekuwepo serikali ya awamu ya tatu nikiwa Ubungo hapa hapa, ya nne na ya tano. Hata kama haitawapendeza, serikali ambayo iliongoza kwa usikivu katika serikali hizi sita ilikuwa ni serikali ya awamu ya kwanza. Kambarage, japokuwa nchi ilikuwa na chama kimoja, lakini alijitahidi sana kusikiliza mawazo ya Watanzania. Ndio maana kila wakati Kambarage alikuja na fikra mpya. Aliweka kodi ya kichwa, baadaye akaiondoa hivi, sababu alikuwa anasikiliza watu wanasema nini. Na mambo mengi katika miaka yake zaidi ya 20 ya uongozi wake alifanya mabadiliko makubwa sana ya mambo, inategemea na watu wanasema nini na upepo dunia unakwendaje. Kambarage anachukua maamuzi. Kambarage alitumia nguvu yake ya ushawishi Tanzania irudi katika mfumo wa vyama vingi, akiwa mwenyekiti wa chama cha CCM mstaafu, rais mstaafu. Alikadhalika Awamu ya pili ya Mzee Mwinyi. Mwinyi ndio kabisa serikali yake ilikuwa inajali sana watu wanasema nini sana, mpaka wakamwita Mzee Ruksa. Kambarage ndio alitufungulia makamera, nani Mzee Mwinyi, makamera haya yalikuwa hayapo, mashowroom yalikuwa hayapo, makompyuta haya yote ni matokeo ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na mambo yote. Tulikuwa tuvai nguo kama hizi, labda kama hizo unavaa unapata wapi? Labda mtoni. Jinsi hizi unapata wapi? Kwa ukivaa jinsi Manzese nzima jinsi anayo mtu mmoja, Kinondoni nzima jinsi anayo mtu mmoja. Lakini Mzee Mwinyi alijali hayo mambo na akafanya mabadiliko makubwa. Lakini serikali ya awamu ya tatu kuwasikiza wananchi ya Mzee Benjamin Mkapa ikapungua. Serikali ya tatu ilikuwa ngumu sana serikali ya Mkapa kukubaliana na mawazo ya watu wengine, kila mtu anajua. Akaja JK. JK aliiga nyayo za Kambarage, alikuwa anasikiliza sana mawazo ya watu mpaka akaanza mchakato wa katiba mpya. Na mambo mengi Jakaya alifanya, watu wakisema anasikiliza, sio yote anachukua, lakini yale ya msingi alikuwa anachukua. Ndio wakati wa rafiki yangu Mheshimiwa mwenda zake, kuwasikiliza watu ilikuwa ni ngumu, kila mtu anajua. Ilikuwa ngumu sana kuishauri serikali ya awamu ya tano, ngumu sana. Na kwa sababu ilikuwa ngumu sana hata watu kuishauri wote hapa, hata wewe sisemi mzee wako, hata wewe ulikuwa unaweza kusema wakati ule subutu, unaanzaje? Magufuli akipiga wote tunaofiata. Lakini serikali ya awamu ya sita imechukua nyayo za Kambarage, imefuata nyayo za Mzee Mwinyi, imefuata nyayo za JK. Tena nadhani mpaka inapitiliza. Hatuna budi kabisa kama Watanzania kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwa sikivu kwa vitendo. Tulipiga kelele hapa habari ya Mbowe kutoka gerezani kule. Watu wengi walisema, viongozi wa dini walisema. Haikufika jioni, serikali ya awamu ya sita ikamwachia Freeman Mbowe. Tukazungumza, watu wakazungumza habari ya mashehe waliotumia mambo ya ugaidi. Haikufika jioni, wale wazee wakaachiliwa huru. Tumezungumza hapa mfumuko wa bei ya mafuta. Hata jioni jogoo alikuwika asubuhi, serikali ikiweka ruzuku, sijui mnasema ruzuku chochote kile, lakini ikashiriki kwenye mambo ya mafuta, angalau kubeba mzigo pamoja na Watanzania. Hizi kelele za tozo hizi ambazo leo zimesema na serikali imechukua maamuzi haraka iwezekanavyo kupunguza na sehemu zingine kuondoa kabisa. Nasema hayo ndio maamuzi alikuwa anachukua Daudi mfalme wa Israeli. Watu wake walimshauri mfalme, tumeshinda vita, tunakuomba zungumza na watu. Umefiwa na mwanao Absalom, una huzuni ya msiba wa mtoto wako, lakini tunakuomba kama wasaidizi wako, zungumza na nchi kuhusu ushindi wa nchi yetu. Daudi alikuwa na hekima ya uongozi, akatoka kwenda kuambia nchi, tumeshinda vita, amani iwe kwa Israeli. Lakini Daudi ndio alishawishiwa na wasaidizi wake, mfalme, kwa umri wako huwezi vita, wewe ndio taa ya Israeli. Rudi kwenye kasri la kifalme, pumzika, mambo ya vita tuachie sisi. Mfalme akasikiliza, akarudi kwenye kasri la ufalme. Na maandiko yanasema nguvu ya mfalme ni watu wake. Kwenye watu kuna nini? Kwenye watu kuna kusema, kuna kushauri. Hiyo ndio nguvu ya mfalme. Kwa hiyo watu wamesema, wameshauri, waziri wa fedha, serikali kupitia waziri wa fedha imekwenda imeondoa baadhi ya tozo na imepunguza. Mimi mwezi uliopita nilikwenda benki kutoa fedha tena, nikashangaa sijakatwa, sikujua kwa nini, kumbe tozo imeondolewa. Kwa ningetaka hasa viongozi wenzangu wa dini zote kabisa kabisa, jambo la kodi sio jambo la kunyamaza kimya. Najua katika Israeli serikali ilianguka kwa ajili ya mambo ya kodi, na inaweza likayumbisha nchi. Mnaposema maarifa haya kwa watu, Mioyo ya watu inatulia. Na mimi ningependa kushauri kwamba Watanzania wote tutulize mioyo, tutoe imani kwa serikali yetu ya awamu ya sita. Mtu yeyote akijua unamwamini atafanya vizuri zaidi. Mtu yeyote akijua unamwamini zaidi wakati wote. Zamani sana Mungu alisema na mimi, ukitaka watu wakuamini kwanza wakufahamu, na ukitaka mtu akusikilize onyesha upendo juu yake. Mtu yeyote akionyesha kumpenda atakusikiliza. Kwamba unamshauri jambo hili kwa sababu unampenda, hutaki aharibikiwe, atakusikiliza. Lakini tukaanza kutoa hoja nyepesi kwenye mitandao kwa kuwa tu hatumtaki Mwigulu, sijui waziri wa fedha tu, au hatuna imani na Samia, basi yani shagraba hatuitaki sehemu. Tujue kwamba Tanzania ni yetu wote. Mambo mengine tuzungumze si tu kwa sababu ya Samia Suluhu Hassan, tuzungumze kwa ajili ya nchi yetu. Alisema zamani mtu mmoja kwamba huwezi kumtikisa rais wa nchi usitikise nchi. Huwezi kutikisa heshima ya rais wa nchi usitikise nchi. Unapotikisa heshima ya nchi unatikisa nchi. Ni ngumu sana kumtenga mkuu wa nchi na nchi anaiongoza kwa muhula mliokubaliana. Kwa tumekubaliana kwa miaka 5 serikali hii kwa mujibu wa katiba itaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Hawa wote kina Samia, kina Majaliwa, si kina nani, wote kina Mpango ni wenzetu tu. Tofauti yake huyu mwingine ni waziri mkuu, mwingine kila ni binamu zetu, kaka zetu, wa kabila letu, tunasali wote misikitini au makanisani, ni wenzetu. Kwa lazima na wao wanaguswa na hali za Watanzania. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati wote tutoe mashauri na maneno yaliyokolea munyu kuhusu mambo ya nchi. Kwa sasa nasema kitendo cha serikali ya awamu ya sita kusikiliza malalamiko ya Tanzania kuhusu tozo imekizi vigezo vya Torati na manabii. Kitendo cha serikali ya awamu ya sita kusikiliza manunguniko, sio manunguniko, ushauri wa Watanzania kuhusu tozo imekizi vigezo vya Torati na manabii. Kwa hiyo nasema nimewaiteni ninyi watu wa habari kama kutoa elimu ya kuendelea kuipenda nchi yetu, serikali yetu, kwa sababu ndio maana nimeanzia kule mbali, ni sikivu kwa mujibu wa Biblia. Na tuzidi kuiombea nchi yetu, umoja wetu, mshikamano wetu, na hasa tumuombee rais wetu, waziri mkuu wetu, makamu wa rais na serikali yote. Lakini pia na sisi tuombeane, maana njaa kidogo ni kama imezidi. Kwa maombi pia tukifanya kazi tupate. Sio bwana? Tukiongeza bidii, juhudi, angalau tuone milango inafunguliwa. Tuwe na fedha kuweka kwenye mabando kidogo. Na si tuspendi kidogo maisha, simu kali. Au sio bwana? Kwa hiyo yote hayo nawaombea dua, Mwenyezi Mungu awajalie afanyie wepesi. Mnaposhughulika Mungu awasaidie. Naamini tutakwenda, tutafika katika jina la Yesu. Asante sana. Haya, kama kuna swali
Asante mchungaji. Kwa majina naitwa Humphrey Shao, natokea The Choose Media Group. Na kabla ya ili tamko la waziri bungeni siku mbili zilizopita, kulikuwa na maneno mengi sana kwa wananchi, wanaharakati juu ya tozo, na wewe pia ulizungumza before, lakini leo umetoka na ukatutanabaisha kwamba ile habari ya ulipaji kodi ipo kwenye Biblia kama tulivyosikia katika neno la Kristo ya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Lakini bado kuna ukinzani kwa baadhi ya watu ambao wanaendelea kuendeleza harakati licha ya kuwa serikali imetoa kauli ile ya kusikiliza kilio cha watu mkiwemo viongozi wa dini, bado wanaona kama wanabeza kiasi kwamba kutoa kauli za tofauti kwa serikali, hawana tena jema. Unazungumza nini kwa wanaharakati ambao kila jambo linalofanywa kwa serikali wao wanabeza?
Nasema kwa lugha ya duniani, nasema kwenye mamba kenge hakosekani, kwenye wanafunzi 12 wa Yesu Yuda hakosekani kibiblia.
Katika wanafunzi 12 wa Yesu, Yuda hakosekani. Labda hilo la kenge tawakela, basi niseme la Biblia. Na kwenye ngano kuna magugu. Haijai kutokea duniani watu wote wakakubaliana katika jambo. Lazima watatofautiana. Wengine wanakuwa na hoja za maana. Ndivyo kama nilivyosema, kwenye vita adui yako hachagui silaha. Popote ambapo anahisi pana udhaifu atasimamia hapo hapo. Lakini wakati wote wema unashinda ubaya. Kwa maamuzi ambayo serikali imetenda, kama mtu anasema basi ajue tu kwamba serikali hii imekizi vigezo vya Torati na manabii, vigezo vya Ukristo duniani. Ndio maana hakuna Mkristo yoyote, kiongozi wetu wa dini yoyote, mimi ni mwanazuoni, nimefanya kazi ya uchungaji miaka 40. Najua Biblia kuliko Waafrika wote. Kwa hiyo ukienda kwa kiongozi wa dini yoyote ataongea ninachoongea mimi. Sasa kwenye magugu ngano asikosekane. Na wakati wote harakati ni ishara ya ujana, lakini watu wazima wanaongozwa na fikra. Kwa kama mtu ataongea kwamba mambo ya harakati zake, harakati ni ujana, lakini watu wazima wanaongozwa na fikra.
Umezungumza mwishoni habari ya uchumi hapo, watu wafurahie maisha. Unatoa wito gani kwa serikali ili nini kifanyike zaidi ili watu waendelee kufurahia maisha, watumie simu kali?
Watumishi wa serikali wote wajue kwamba kazi ya serikali ni zamana. Tumewapa uongozi wa nchi kwa niaba yetu sisi wote. Ni wajibu wao kuandaa mazingira mazuri ya Watanzania wote kuwa na hela. Yaani wakilima wapate hela, wakifanya kazi wapate hela. Sisi sote tunataka maisha mazuri. Kwa hiyo viongozi wa wamekaa pale wajue kama tunataka kwenda nchi ya Kanaani ya maziwa na asali, wajue. Wakati wote ukitaka watu, ukitaka vurugu duniani kokote, watu wawe na njaa. Wakati wote kumuongoza mtu na njaa, akiwa na njaa, usitegemee usalama wa nchi, usitegemee utulivu wa nchi. Kwenye njaa hakuna usalama. Na mwenye njaa usimtegemee kwamba utamtumia kujenga umoja wa nchi, amani ya nchi. Mwenye njaa usitegemee, haije kutokea duniani, haitatokea. Watu wakiwa na njaa wanasaliti nchi yao kwa sababu ya njaa. Njaa huleta usaliti. Mtu rahisi kwenda kutoa siri za nchi kwa Wanyarwanda, kuambia kuna tembo hapa pigeni, hapa si kuna chui, kwa sababu ya njaa. Ukitaka watu waongoze barabara, jitahidi washibe, wawe na simu nzuri na magari makali. Yaani wajenge, huwezi kuwapa fedha mfukoni, lakini wajengee mazingira ya kuwa na hela.
Kumekuwa na mfumuko wa bei katika hivi karibuni na BOT wametangaza. Unazungumziaje hiyo Bwana Spika?
Mimi sio mchumi. Mimi sio mchumi. Mimi najua Biblia. Wewe unauliza maswali ya Mathayo 7, Wakorintho 14 nitakujibu. Haya mengine mimi sijui. Haya, lakini asante kwa maswali yako. Nadhani maswali yameisha. Nimewaweza kweli leo. Kabla sijafika hapa nilipiga maombi kwamba nafunga kimya vyote. Funga.
Tokea Lens TV. Ulituita juzi au juzi tulikuja hapa. Juzi kati, inamaanisha kuna wiki kadhaa zimepita huko nyuma. Ukasifia swala la serikali kuweka tozo na ukasema zinalenga kuleta maendeleo nchini. Na leo umetuita tena unasifia serikali kuondoa tozo. Sasa hapo ni kama una misimamo tofauti ndani ya muda mfupi. Sasa tuelezee, yani nahitaji ufafanuzi.
Wewe kama ulikuwepo, ulikuja hapo ukiwa na mawazo yako. Ungenisikiliza tangu mwanzo, nilisema mjadala kuhusu viwango unazungumzika. Lakini kulipa tozo ni lazima na kodi ni lazima. Mnachoweza kuzungumza kiwango cha kulipa, umeelewa, na jinsi ya kulipa, hicho kinazungumzika. Natoa mfano wa mfalme wa Israeli, serikali yake ilianguka mahali kataa mazungumzo. Serikali imekwenda imechukua mazungumzo, tozo iko pale pale na hamna namna. Hakuna nchi duniani hata ikiwa na asilimia, hata huko Saudi Arabia ambako wana mafuta wanalipa kodi na tozo na kadhalika. Hata huko nchi za viwanda Ujerumani, sijui wapi, tozo kodi ni pale pale. Lakini mnaweza kuzungumza habari ya kiwango, unaelewa, na tulipaje. Kwa mfano unahamisha fedha toka simu yako na simu yako na nchaji, toka akaunti yangu ya benki kwenda kwenye simu na nchaji, unanikata tozo. Serikali imeondoa hiyo, umeelewa? Ndio nilichosema kile.
Na mimi naamini katika maamuzi yao, nadhani pia walizingatia hoja za chifu kwamba chifu mzee UPAKO anasema tuzungumze na wananchi. Lakini kulipa tozo ni lazima, na kama watu wanakataa kulipa tozo kwa hiari, unatunga sheria kali. Hiyo ndio Biblia. Mtu ambaye hataki kulipa kodi si rafiki wa nchi hata kidogo, ni mbaya zaidi ya corona. Mtu ambaye anakataa kulipa tozo na kodi ya serikali ni mbaya nafuu corona kwa mtu kama huyo, maana huyu anawaua taratibu.
Samahani kidogo, swali langu litakuwa liko nje ya mada, ila kama unaweza kaniruhusu nikuulize.
Sasa sijui unauliza hiyo ni kuhusu vipi? Sijui unauliza nini?
Okay, fine. Kuna zogozogo ambalo lilikuwa linaendelea baina ya shehe wa mkoa na Dr. Mwaka. Wewe kama kiongozi wa kiroho, swala hilo unalizungumzia vipi?
Inasema zogo inasema nini?
Yaani kuna zogozogo ambalo linaloendelea mitandaoni baina ya shehe wa mkoa na Dr.
Inasema nini?
Mwaka.
Ndio ulisema nini? Inasema nini?
Yaani linasema kwamba maombi kwa Mkristo kwenda kuombea kwa Mwislamu na Mwislamu kwenda kuombea kwa Mkristo.
Kuhusu maombi yaani na Muislamu.
Shehe wa mkuu wa mkoa kalipinga hilo swala. Umeona? Wewe kama kiongozi wa kiroho unaliongeleaje hilo swala?
Nadhani swala Mkristo kuombea na Muislamu ni ngumu sana kwa nchi yetu kulifanyia kazi. Ibaki jambo la moyo wa mtu. Mimi hapa chifu mzee UPAKO nakuwa ni waziri wa mambo ya ndani, Muislamu. Kuna jambo la nchi, kuna viongozi wa dini wa Kristo hapa, Waislamu hapa. Nafanyaje? Nitasema Wakristo msiombe, mimi Muislamu. Kwa hiyo lazima unaposema jambo angalia mbali zaidi. Sio unaelewa vizuri? Mimi nimekuwa kwa mfano bwana mkubwa nani huyu? Huyu marehemu aliyetangulia mbele ya haki. Anasema bwana kuna mashehe watu ombee dua. Haya, anaomba sasa dua shehe wa Kiislamu. Huyu ni Mkatoliki. Akasema mimi sikubali. Lazima, kwa sababu lazima ujue. Mimi naamini, mimi Mkristo siruhusiwi kuombewa na Muislamu. Mimi hairuhusiwi kabisa. Lakini naamini Yesu angekuwepo leo angeamua vinginevyo. Mazingira wakati Biblia inashuka sio ya sasa. Wayahudi wote walikuwa ni nchi yenye dini moja. Mungu sio mashine kwamba kama hii taa tu kisha ina seti na hapo hapo. Mungu ni nafsi. Na ndio maana mambo mengi ambayo Mungu aliyasema karne zile alilenga mazingira, alilenga utamaduni. Mahubiri yote ya Yesu alizingatia magugu, sijui ngano, sijui tundu la sindano, ni mazingira. Naamini Yesu angekuwepo leo, ningemuuliza mwalimu, hivi naweza kuombewa na Muislamu au hapana? Akaniambia hapana, ombewa kwa maslahi ya umoja wa nchi yenu, mshikamano wa nchi yenu. Akiomba Muislamu mheshimu, funika macho. Kwa sababu kuombewa dua na Muislamu haina maana mimi ndio nakuwa sio na saiti Ukristo. Wewe si mimi na mafikiri zangu wewe ni Waislamu, mashehe kibao. Ambao mzee wako ubarikiwe. Sema amina shehe. Sasa ile ndio nafasi sijabatizwa. Japo Biblia inakataa, lakini lazima ujue kwamba mazingira ya sasa unasemaje kuhusu Muislamu kuombewa na Mkristo. Mnakwenda kule kuombea, kumwombea waziri mkuu. Padri wa Katoliki omba, Mungu Baba, kwa jina la Mungu Baba na Mtakatifu, utaambia waziri mkuu sio. Utaambia hivyo. Hawa ni makafiri, usiombewe na unaharibu umoja wa nchi inayosema haina dini. Haya, mimi Muislamu anakuja mchungaji katika jina la Yesu, Baba shuka kwa nchi yetu, mbariki waziri wetu mkuu mzee UPAKO, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano mzee UPAKO, mbariki. Mpaka mimi nasabiri onda kwa nitakuwa waziri mkuu. Waziri mkuu mbariki mzee UPAKO. Nasema katika inabidi nikubali kwa maslahi ya umoja na mshikamano wa taifa letu. Kwa hiyo mimi sijui hayo mazongozongo ya huyo shehe wa mkoa na huyu alilenga nini, lakini nasema mimi nahitaji maombi ya Muislamu. Kama Muislamu ataniombea dua bila kunisilimisha, sasa kuna shida gani? Sasa aniombea niwe na hela, niwe na afya nzuri, nisiwe na magonjwa. Sasa aniombea dua. Nisikabwe na wachawi usiku. Sasa dua ina shida gani? Ila kama sasa masharti ya kuniombea uwe Muislamu, sasa ai bwana, hapana kusilimu hapana. Wewe omba tu, lakini kusilimu hapana.
Na kama mtu anasema mimi ndakuombea Muislamu nataka ubatizwe, ambia omba huko. Hata usinisogelee. Lakini omba. Kwa hiyo nadhani mimi nasema tunahitaji maombi ya Waislamu kama nchi. Tunahitaji maombi ya Wakristo kama nchi. Bora maombi hayo yanalenga kuletea mema nchi yetu, yanalenga kuimarisha umoja na undugu wetu. Kama kuna watu nakuwa nimewauza wanisamehe, lakini sina budi kusema hivyo. Sasa siwezi kusema kwamba Wakristo msiende kuombewa na Waislamu. Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Nadhani inatosha.
Inatosha bwana.
Bwana, asanteni.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.